Musa Richard Mwacha. Jambo la msingi ni kumkaribisha ndugu jamaa na rafiki na kumwambia karibu Ngome ya Yesu, na kutakuwa na vifaa maalum ambavyo vitatolewa bure siku ya hapa leo. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha atakuwa anavitoa, na ninaamini kabisa kwamba utakapofika mahali hapa lipo jambo ambalo litatendeka katika maisha yako kwa namna ya kipekee. Kwa sasa nikwambie karibu sana, tayari niko hapa kukufahamisha mambo kadha wa kadha. Kubwa zaidi, watu wanaendelea kuingia mahali hapa, watu ni wengi kabisa ambao wanafika kwa ajili ya ibada kubwa ya partnership ambayo inafanyika hapa Powerhouse Ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Jambo la msingi na kukumbusha tena na tena, andika ujumbe wako kuweza kumkumbusha ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako na kumwambia leo kuna ibada nzuri sana Ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Niandikie kwenye namba ya hapa 0672 93 9991, 0672 939991. Kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja ya ibada kutokea hapa Ngome ya Yesu Kristo, ambapo naamini kabisa kwamba una ndugu yako na jamaa yako yuko nyumbani kwa wakati huu hapa. Unaweza ukamkumbusha tu na kumwambia kwamba bana, leo kuna ibada nzuri kubwa kabisa na ya kipekee sana sana sana, hatakiwi kuikosa. Ibada hii itakwenda kuinua uchumi wako, inakwenda kuinua kiwango cha imani yako, mahusiano yako, afya yako na mambo mbalimbali yanayokuzunguka. Kwa hiyo usikubali kupitwa na ibada kubwa ambayo inafanyika mahali hapa Ngome ya Yesu Kristo. Itapendeza sana ukimwalika ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako kwa ujumbe mfupi. Italeta raha zaidi pia ukiwafuatilia Ngomeni Call Center kwa chochote kile ambacho unakuwa unakihitaji. Namba ziko hapo kwenye televisheni yako, basi moja kwa moja unaweza ukazichukua Ngomeni Call Center. Lakini vyombo vya sadaka pia tunazo namba maalum kabisa unaweza ukazitumia hapo. Vile vile vifaa vya kiroho, na hapo pia unaweza ukazitumia namba ambazo unaziona hapo kwa uzuri sana. Mimi ni Boniphase Magupa, safari inakwenda mpaka saa 10 kamili za jioni kwa uzuri sana. Kwa wakati huu hapa madawati ya makuhani wanaendelea na huduma safi kabisa, watu wanahudumiwa kwa ukubwa kabisa mahali hapa. Mimi nataka nikwambia kwamba unapofika Ngomeni, hakika ni sehemu sahihi, ni sehemu ya baraka kabisa wewe kuweza kuhudumiwa kwa ukubwa sana. Ikumbukwe Fresh Gala huwa inakupa ripoti nyingi sana katika kiwanda cha gospel, lakini pia inakupa nafasi ya kumfahamu mwimbaji ambaye anakuwa ni mgeni wangu ama waimbaji ambao wanakuwa ni wageni wangu. Leo niko na mgeni hapa anaitwa Kadason, kijana ambaye ameachia song yake mpya tamu kweli kweli. Sasa hivi unaweza kumuita Kadason Shuhuda. Karibu sana bro.
Ya, asante sana.
Hongera sana kwa huduma na safari yako ya muziki kwa ujumla.
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana.
Ya, umekuwa na safari nzuri sana ambayo ina miaka mingapi sasa?
Ya, huduma yangu rasmi nimeanza ni almost mwaka tokea nimeanza, yes.
Mwaka. Sasa hivi unatimiza mwaka.
Yeah.
Okay, sawa. Nini ambacho kilikufanya kuingia kwenye masuala ya uimbaji, ya masuala ya muziki kwa ujumla?
Ya, nafikiri ni passion ambayo nilikuwa nayo tokea nikiwa mtoto.
Okay.
Tokea nikiwa mtoto nimekuwa nikiimba na nilikuwa nikihudumu kanisani wakati nipo mdogo, lakini baadaye kutokana na masuala ya shule na nini nilikuwa kama nimesimama.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Kadason, full name
Kadason. Nina majina mawili, Tadeo Peter Bundala, lakini jina langu lingine ni Kadason Peter Bundala.
ndio? Okay. Aha. Kwa hiyo katika masuala ya kimuziki ukalifupisha tu Kadason.
Yeah.
Sawa sawa. Katika umri wako huu wa mwaka katika huduma, watu wamekupokeaje? Lipo unaweza kuzungumza baada ya sasa ya kujitambulisha?